Ni baba, mama na mtoto wakipata chakula wakati wa jioni. Lakini hapa alipokuwa napiga piga stori kidogo, kulisikia kuna mlango unagongwa, yani kunaashiria kwamba kuna mgeni amekuja eneo lile. Kwa hiyo bwana mdogo akaamua ainuka kwenda kuangalia ni nani anayegonga kwa wakati ule. Baada ya kufika, alimkutana na bidada mmoja akiulizia nyumba, sababu ilikuwa ni jirani kidogo. Kwa alipofika pale, basi bidada akaamua kujitambulisha kwamba anaitwa nani. Basi bidada kwa jina lake alijulikana kwa jina la Melissa. Basi na mwamba aliamua kujitambulisha eneo lile na akasema yeye anaitwa Kevin. Basi baada ya hapo bidada yule alichokuwa anaulizia basi akawa ameendelea. Kutoka hapo akaenda kukutana mama yake mdogo. Mama yake mdogo of course alikuwa anaongea sana pale, akamwambia kwamba of course nimekutana na ile nyumba ya pili. Of course kaka yuko vizuri. Upande wa pili mwamba naye pia anamwaga sifa bwana. Yaani hapa yeye mwenyewe anamwambia mshikaji wake, oya huyo bidada leo ni visit leo sio poa yani. Yaani ni chombo imeenda, yani pisi ya kwenda mwanangu. Mwisho wa siku jamaa akaona isiwe tabu, akaamka asubuhi kupiga mazoezi akiamini atamkuta bidada hata mlangoni. Alipasha pasha sana, yani unasema utafanya kazi hata ambapo hujafanya. Jamaa alipasha siku hiyo, huwezi amini bwana. Basi dada naye akawa na mambo mengi kwa sababu alikuwa amemuelewa mwamba, naye pia akatoka eneo lile kama kutupa takataka fulani hivi, akiamini kuwa atamkuta mwamba hata nje anazungula zurula. Mwisho wa siku dada aliumia sana kutoka nje kwa sababu hakumuona. Basi akakataka akawa anarudi ndani anamwangalia lakini aweze kumuona. Yaani ilikuwa ni kutafutana tu. Basi ile moment anarudi ndani, mwamba naye anapita, ile anarudi kwa upande wa pili. Yaani wakawa wamekosana bwana. Yaani anasema hiyo tafuta nikupate bwana. Basi of course mwamba aliumia sana. Mwisho wa siku alijikataa akaamua kuondoka. Sasa leo ameona anarudi na mama yake, akaamua kumfuata nyuma. Baada ya kumfuata nyuma, lengo lake apate namba ya simu tu. Mwisho wa siku ile simu, namba ya simu pia alitajiwa. Akatajiwa kwa makini, mwamba akukosea unaweza kusema. Mwisho wa siku alichukua namba na zeni akawa amekwenda nyumbani. Basi mama yake leo bwana mdogo leo anafusifusi kama anasema kwamba sitaondoka popote, kwamba ninaumwa. Kwa hiyo sitakwenda kanisani maana kwa siku ya Jumapili. Basi leo basi mwamba anaamua kumpigia simu na kumwambia kwamba leo nime act kwamba naumwa, sitakwenda hata kanisani. Then wakishaondoka wazazi nitakushtua uweze kuja. Wazazi wanafika hapa, basi mzee anafika anaweka simu yake hapa. Zilikuwa zinafanana zote. Anaweka simu basi amwangalie bwana mdogo. Bwana mdogo anasema kwamba yeye anaumwa na anajisikia vibaya kwa leo hataweza kwenda kanisani. Basi mzee akasema haina shida. The moment anaondoka akawa amebeba simu ambayo si ya kwake. Yaani zile simu zilikuwa zote za iPhone, zote zinafanana. Basi akawa ameondoka eneo lile, basi akawa amekosea. Sasa mwamba alivyoona simu haipo, kwa hiyo akaamua kwenda tu. Bidada huku naye anahangaika kupiga simu, simu anapiga inapokelewa na baba yake kule, baba yake na Kevin. Wanakuja kuangalia kwenye simu, wanaangalia nani ni Melissa. Ndio wanakuja kugundua kwamba simu aliyobeba sio ya kwao. Kwa hiyo wakadecided kurudi nyuma kwenda kumpa simu mtoto wao, huenda kuna mambo mengi anaweza kuyakosa, sasa akapata shida akashindwa. Kwa hiyo mwamba naye ameamua kutinga timu, amekuja mpaka hapa ili waongee wazungumze, kwa sababu simu ishaondoka. Baada ya hapo sasa baba anarudi, wanamuona eneo lile. Basi dogo anarudi pale ili kuchukua simu yake, anamwambia mbona ulisema unaumwa na baba unakimbia? Akasema hapana, nifanya mazoezi, hapana wewe ni mzima. Basi mwamba akambeba wakaondoka naye. Upande wa pili basi bwana mdogo leo ametengeneza appointment nyingine kwamba anaenda kumpa kitabu bidada upande wa pili, yani rafiki yake ambaye anasoma naye. Na sasa kule pia bidada naye amedanganya hivyo hivyo. Wakakutana eneo hili bwana, wakashikana, ilikuwa ni bata batani. Basi bidada naye akarudi ndani furaha kama zote. Yani kila mtu kwa upande wake ana fly ile mbaya. Mwamba naye alikuwa ana fly ile mbaya. Yani kakutana na piskali. Mwisho wa siku basi anapigiwa simu na kuambia kwamba niko hapa nje. Basi mwamba alitoka eneo lile, yani mapenzi yameshaanza kushadadi yani. Mwisho wa siku alienda mpaka store. Kufika ile store mwamba akaniambia unasubiri nini? Mwisho wa siku jamaa huwezi amini akagusa. Upande wa pili sasa kelele nyingi, basi mama akagundua kwamba bwana mdogo amepata mimba au huyu dada amepata mimba. Kwa hiyo akatoka kule mpaka kuja kwa jirani kuja kuangalia ni nani muhusika wa ile mimba. Basi bidada kwa mambo mengi alifika akataja na ni nani muhusika wa ile mimba. Basi mwisho wa siku basi mambo kuwa mengi, wakaamua kutoroka, yani kwa sababu zitolewe. Basi waliamua kutoroka eneo lile na wakaamua kuondoka kabisa eneo lile, wakaenda kuanzisha maisha yao kuwa wana mapenzi ya dhati. Basi walikuwa nakula bata sana kutokana na nini? Walikuwa na account kila mmoja ya kwake, yani zile kuna account zilizofunguliwa na wazazi wao. Kwa kila mtu ilikuwa ni muda kupiga pesa tu kwenda mbele, kwa sababu of course wametoka familia za kitajiri. Kwa hiyo walikuwa wanaongea sana. Mwisho wa siku wazazi wakagundua, wakasema tukitaka kuwaweza watoto kwa sababu ilijifanya kutoroka, tukate mawasiliano ya pesa wasiendelee kuipata tena. Basi maisha yamekuwa magumu, wakaamua kuondoka. Jamaa anahangaika ile mbaya, maisha yanaanza kuwa mabaya sasa. Walikuwa wameahidiana kama tutakutana kwa kila jambo, tutasaidiana kwa kila jambo, wakitegemea kwamba pesa watakuwa nazo. Lakini wale watoto baada ya kuwa maisha yamewapiga, waliamua kurudi nyumbani na kuweza kuomba msamaha. Of course bidada itaka kama kuikataa fulani hivi. Mwisho wa siku waliokuwa chini na wakaambiwa tunawasamehe, lakini mapenzi nyie ndo basi tena, yaani hamtakuwa na mapenzi na hamtakiwi kuendelea tena.
Mpaka hapo unamaliza mzigo unaoitwa Love as at Ease. E bwana, subscribe for more video. Have a good time. Bye.